Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza mengi hasa katika eneo la Mashariki ya Kati wakati huu ambapo kiongozi mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah AL-KHAMENEI anasema kwamba Israel ilikimbilia Marekani kulilia usitishaji wa vita dhidi ya Iran, na ni wakati ambapo Iran ilikuwa ikifanya mashambulizi mazito. Kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah AL-KHAMENEI amesema Israel ililazimika kusalimu amri na kung'ang'ania Marekani kwa kukata tamaa wakati wa vita vya siku 12 dhidi ya Iran na kuthibitisha kuwa haina uwezo wa kukabiliana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Akizungumza katika kikao cha ngazi ya juu na maafisa wa idara ya mahakama wa Iran mjini Teheran leo Jumatano ya Julai 16, Ayatullah AL-KHAMENEI amesema makabiliano hayo yalifichua sio tu nguvu za kijeshi za kistratejia za Iran bali pia uthabiti, mwamko na umoja wa kitaifa wa watu wa Iran. Mafanikio makubwa ya watu wa Iran wakati wa vita vya siku 12 yalikuwa dhamira yao, nia na kujiamini kwa taifa, kwa sababu kiini cha kuwa na roho na utayari wa kukabiliana na nguvu kama Marekani na mbwa wake aliyefungwa, yaani utawala wa Kizayuni, ni muhimu sana, anasema Ayatullah AL-KHAMENEI. Kiongozi huyo mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amegusia mabadiliko ya Iran kutoka kuwa mteja mtiifu chini ya utawala wa zamani wa Pahlavi hadi kuwa taifa lenye msimamo na huru. Huko nyuma, hata kwa faragha, maafisa wa Iran hawakuthubutu kuikosoa Marekani. Leo hii Iran imefikia hatua ambayo sio tu haiogopi Marekani, lakini pia inaitia hofu na wahaka. Moyo na utashi huu wa kitaifa ndio hasa unaoifanya Iran kujivunia na kuelekea katika barabara ya kufikia matarajio yake makubwa, amesema kiongozi huyo mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Ayatullah AL-KHAMENEI amewaambia maafisa wa mahakama wa Iran kushtaki utawala wa Israel na mshirika wake Marekani kwa uvamizi wao wa hivi karibuni dhidi ya taifa la Iran. Kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi pia ameeleza bayana kuwa wananchi wa Iran walikwamisha mahesabu na malengo ya wavamizi na kusisitiza kuwa hivi sasa ni jukumu la kila mmoja kuhifadhi mshikamano huo wa kitaifa. AL-KHAMENEI amesisitiza kuwa Iran kamwe haitaingia katika medani yoyote kidiplomasia au kijeshi kama upande ulio dhaifu zaidi. Kiongozi huyo amesema hayo akiwagusa viongozi wa nchi za kimagharibi ambao kimakosa wanaamini kuwa uchokozi wa hivi karibuni umewapa fursa ya kuishinikiza Iran kidiplomasia. Tuna vifaa vyote muhimu kama vile akili na nguvu za kijeshi. Kwa hivyo, iwe kwenye uwanja wa diplomasia, iwe katika uwanja wa vita, kila tunaposhiriki kwa neema ya Mungu tutaingia katika mikono kamili, amesema kiongozi huyo mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah AL-KHAMENEI, ambapo ameutaja wito wa Israel wa kutaka kusimamishwa vita kwa siku 12 za uchokozi kuwa ni ushahidi wa wazi wa jibu kali la Iran dhidi ya utawala wa Israel. Lau utawala wa Kizayuni ungelikuwa na uwezo wa kujilinda, usingegeukia Marekani namna hiyo, lakini ulielewa kuwa hauwezi kusimama dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, anamalizia Ayatullah AL-KHAMENEI wakati akizungumza na wanasheria nchini humo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.